Of course ilikuwa ni mzozo, but ukiangalia the historical context ni kama nilivyokuambia. Na hata wakati ambapo wanapitisha the 2010 constitution, the committee of experts katika mjadala wake na kujaribu kupata views za Wakenya with respect to the issue of Kadhi's Court, ilikuwa very clear about jambo hili la 10 Mile Coastal Strip. Na wakasema that lazima Kadhi's Court ingetiwa katika 2010 constitution na Islamic law ikuwe applicable to Muslim on the issues of inheritance, divorce, personal status na marriage kwa sababu of the agreements that were entered into in 1962 or rather 1963.
Three, naam.
Because and then wakaendelea kusema kuwa iwapo watajaribu in any way kutoa Kadhi's Court and the Sharia law katika katiba, then watakiuka ile agreement waliokuwa nayo in 1963, and the effect of it would be then 10 Mile Coastal Strip would automatically, by virtue of the fact that wame breach ile agreement waliokuwa nayo ambayo is internationally recognized, wame breach hiyo agreement waliokuwa nayo, then 10 Mile Coastal Strip ambayo ni coast region automatically would secede from the other part of Kenya. Absolutely. So ukiangalia the basis of wale watu waliokuwa wakisema, it is on that particular basis. Now these are historical things ambazo ziko, they are entrenched in the constitution, si sensational arguments. Hizi ni vitu ambavyo ukisoma vitabu utavipata. It was very clear even for the people ambao walikuwa wakipitisha katiba. In their report itself they said the exact same thing.